Ladies and gentlemen, Ruto Gachagua plan to suspend the UHURU and LIMURU 3 conference has been thwarted. The government is planning to suspend the LIMURU 3 conference the way they suspended the Maina Njenga Interdenomination Service on date 31st December 2023. And that's why the LIMURU 3 is giving William Ruto and Rigathi Gachagua sleepless nights. Martha Karua and Jeremiah Kioni have decided to convene the LIMURU 3, which will be held on date 17th May 2024.
Muriega, ndĩrenda kũria andũ othe tucemanie LIMURU 3 mweri 17 tugacire ũboro wa nyũmba ya Mount Kenya, tumenye nĩ ndũĩ ĩrarĩ ĩrĩa ĩngĩ na tumenye ũrĩa tũgwĩcokanĩrĩria twĩgitĩre na tũgitĩre bũrũri witũ wa Kenya.
Ladies and gentlemen, it has been confirmed that the LIMURU 3 meeting will be attended by the religious leaders from Gema community, the youths from Gema community, and the elderly people from Gema community, nikimaanisha wazee wa kutoka Mount Kenya, bila kusahau vyama zaidi ya 13 ambavyo vimeweza kusema kwamba tuweze kuandaa LIMURU 3 conference, kitu ambacho sasa hivi kimeweza kumnyima Rigathi Gachagua, William Ruto pamoja na viongozi wa Kenya Kwanza kutoka upande wa Mlima Kenya usingizi. First of all, there are some people who are asking Mr. Eagle Ezra, what is LIMURU 3? What is LIMURU Conference? Not LIMURU 3. What is LIMURU Conference? A LIMURU Conference is a platform whereby the Mount Kenya people and the leaders come together. They share their issues, wanashare, wanaleta pamoja matatizo yale ambayo yanawakumba. Unanielewa mpenzi mtazamaji? Kisha wanaelewana jinsi ambavyo watafanya mambo. Na cha kushangaza mpenzi mtazamaji, katika LIMURU Conference sometimes mambo ya kisiasa huwa yanaamuriwa, huwa yanajadiliwa na kuweza kuamua ni upi mkondo ambao Mount Kenya itafuata. Mambo mazuri kabisa. In the past two LIMURU conferences tumekuwa na mambo ambayo yamekuwa yakishuhudiwa, mambo mazito, and that's why William Ruto, Rigathi Gachagua, they are worried about the LIMURU 3 conference. Nitakuelezea, nitakuwekea kanda. First of all, LIMURU 1 was convened 1963 by the late Mzee Jomo Kenyatta. 1966, not 1968, kuniradhi. 1966 by the late Mzee Jomo Kenyatta. In that meeting of LIMURU 1, Mzee Jomo Kenyatta decided that they are going to cut the influence of KADU Party ambayo ilikuwa inaongozwa I think na mzee baba yake Raila Odinga, Jaramogi Oginga Odinga. In LIMURU 2, which was held 12, people from Mount Kenya, the Gema community in general and the Gema leaders decided to give Uhuru Kenyatta the mantle to lead the Mount Kenya as the new kingpin. And that's why nimeweza kusema kwamba this coming LIMURU 3 is giving William Samoei Arap Ruto sleepless nights. And that's why, if you remember very well, during date 1st May 2024 on Labor Day, William Ruto cautioned leaders from engaging in ethnicity politics. Sasa hivi ndio nimeweza kufanya uchunguzi, nimeweza kugundua kwamba William Ruto alikuwa anaonya Uhuru Kenyatta, akina Jeremiah Kioni, Martha Karua eti kwamba wasije wakaunda the LIMURU 3 conference.
So nawauliza viongozi tuwache makelele, hasa wale viongozi ambao wanatafuta mbinu na njia ya kugawanya Wakenya kwa misingi ya ukabila. Mimi nawaomba viongozi wote, mimi nawauliza viongozi wote, na washauri viongozi, ukabila haiwezi kubadilisha maisha ya mtu yeyote. Na mkiona kiongozi ambaye anaendesha siasa kwa msingi ya ukabila, huyo ni kiongozi bankrupt, kwa sababu mtu akikosa agenda, kama hana mpango, kama hana plan, anaenda kukwama kwa ukabila, kwa sababu ndio ile siasa duni ya nyuma ya mwisho.
Ladies and gentlemen, sasa hivi nadhani umekwisha gundua kile ambacho nazungumzia sasa. Why is Rigathi Gachagua, William Ruto worried about the LIMURU 3 conference? Wao huwa wanafanya mikutano yao. Rigathi Gachagua anafanya mikutano yake, anaita viongozi kutoka upande wa Mlima Kenya, wanapatana katika afisi yake wanazungumza. But when Martha Karua, Jeremiah Kioni are trying to bring the Mount Kenya region together, wazungumze waone ni matatizo yepi yanayowakumba, ni mambo yepi ambayo serikali haijaweza kufanya. Wanasema eti kwamba Mount Kenya wameanza siasa za ukabila. Why is Rigathi Gachagua and William Ruto worried? That is what we want to venture in. Alafu tuweze kuangalia kwa undani. Kabla ya hapo, let me just request you, if you are getting us for the first time, take your 1 second please and subscribe. After subscribing, ladies and gentlemen, turn on the notification bell and share our content at least to one group or two. Majina yangu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Karibu. The reason as to why William Ruto and Rigathi Gachagua are worried, number one, it's because of the mood of Mount Kenya, the ground in Mount Kenya politics. As we speak, mpenzi mtazamaji, William Ruto, Rigathi Gachagua na utawala wake wa Kenya Kwanza hawajaweza kutimiza mengi walioweza kuwaahidi wananchi wa Mlima Kenya kipindi cha uchaguzi. Waliweza kuwaambia kwamba tutawaundia mabarabara, tutaweza kuwaundia ajira, hatutaweza kuongeza kitu ambacho kinaitwa ushuru. Kabla ama badala ya kuweza kuyatimiza yale, Rigathi Gachagua na William Ruto wameweza kuyalenga yale ambayo waliweza kuwaambia wananchi. What they are venturing in ni kuweza kupiga Uhuru Kenyatta vita. So the Mount Kenya people wameweza kupoteza imani na hawa viongozi wa Kenya Kwanza. Because the Mount Kenya wameweza kupoteza imani na Kenya Kwanza, now viongozi wa Kenya Kwanza wameanza kusema kwamba akina Jeremiah Kioni wameanza siasa za ukabila. The moment unaona Jeremiah Kioni lazima uweze kuona Uhuru Kenyatta. Wameanza siasa za ukabila and that's why they are worried. Ukitaka kujua eti kwamba the Kenya Kwanza leaders are worried about the Limuru 3, just listen to what Kimani Ichung'wah is saying. Reason number 2 as to why William Ruto and Rigathi Gachagua are worried about the Limuru 3 conference, which will be held on date 17th May 2024. It's because of Mount Kenya new kingpin. William Ruto, Rigathi Gachagua wanaogopa kwamba 2024 May 17th huenda Mount Kenya wakaweza kutangaza the new kingpin. Nimeweza kukueleza kwamba the Limuru Conference, mambo makubwa ya kisiasa huwa yanaamuriwa pale. They are decided there. Take an example, 1966 nimekuambia kwamba pale Limuru ndipo Jomo Kenyatta aliweza kuamua kwamba akate umaarufu wa chama cha KADU. Limuru 2 ndipo waliweza kuamua kumtangaza Uhuru Kenyatta kama the new kingpin. The Limuru is a sacred place. Ni mahala ambapo wanasema eti kwamba ni patakatifu pa Mlima Kenya wanapoamua mambo makubwa. The same as Suswa, mahala ambapo Wamasai wanakuja pamoja, wana make their own declaration. It is the same as Kapkatet in Rift Valley, whereby the leaders in Rift Valley wana convene pamoja, wanaamua. Unakumbuka 2013 Kapkatet ndio waliweza kuamua waunge William Ruto, Raila Odinga, yani William Ruto, Uhuru Kenyatta mkono. 2022 Kapkatet ndio waliweza kuamua kwamba waweze kumuunga William Ruto mkono aweze kugombea kiti cha urais. So Limuru, William Ruto, they are worried that come date 17th they might announce the new kingpin. And that's why Rigathi Gachagua had this to say.
And I want to ask all our leaders, let's be careful. Tutikwenda nyũmba ĩno itũ tũmĩ isolate kuma the rest of Kenya. You know? Acio marabanga mĩcemanio, let them come and talk to me. I am the senior most leader in this region. Tondũ rĩu maũndũ macio marauga nĩ makwaria, marĩkia kwaria makũmatwara kũ? Ta rĩu mwaria maũndũ, Bishop, you must take it somewhere. You know? Handũ wa kwamba gũgĩthiĩ kĩng'ang'a-inĩ anga Limuru matiũke. My doors are open. Yeah. Let my sister mother come. Let my brother Kioni come. Angĩkorwo kwĩ maũndũ biũ ma region ĩno marona matirathiĩ wega rĩ, ithe ndikĩrĩ ho. You know I mean well for this region. Gũtirĩ mũndũ ũtoĩ ngoro yakwa harĩa ĩrĩ. Koguo rĩ, I am the best person to talk to. Let them come. Anytime, any day, tell me, we have this issue, we have this issue, we have this issue, we talk, nikimere how we are doing this, manjĩre haha rĩ, you can do better. You know, the president says, a better idea, a good idea has room to become a better idea. A better idea must give room to the best idea. Let my sister mother come. Let Jeremiah Kioni come. Instead of coming to say, to disturb the people of Limuru when we are having floods, we are having many challenges.
Ukitaka kuamini sasa kile kitu ambacho nilikuwa nimesema eti kwamba serikali iko na mipango ya kwenda kuvuruga ule mkutano wa Limuru 3, umeweza kusikia kile ambacho Gachagua ameweza kusema. It let Martha Karua and Jeremiah Kioni come to my office, table their grievances, waweze kuniambia hapa na pale, kuliko kwenda kusumbua watu na rallies.
Let Jeremiah Kioni come. Instead of coming to say, to disturb the people of Limuru when we are having floods, we are having many challenges. We have an office.
I think hapo umeweza kuelewa kwamba wataenda kuvuruga. The same as waliweza kuvuruga mkutano wa Maina Njenga 2023 December date 31st. So Rigathi Gachagua ameweza kukataa kabisa aweze akaenda akaruhusu mkutano wa Limuru. Wanasema eti kwamba ni mkutano wa ukabila. Reason number 3 ambayo inafanya William Ruto and Rigathi Gachagua they are worried about the Limuru 3, it's because of hivi karibuni tumeweza kusikia viongozi kutoka upande wa Mlima Kenya Pamoja na wananchi kutoka upande wa Mlima Kenya, wale ambao wameweza kuchoka na hii serikali, wakisema kwamba kama 2027 they are going to support their own candidate to vie for presidency. So serikali hii inahisi kwamba endapo LIMURU 3 wanaweza wakasema eti kwamba waweze kuunga mtu fulani agombee kiti cha urais kama 2027, zile kura ambazo William Ruto aliweza kupata kutoka upande wa Mlima Kenya zitaenda kureduce, and that's why they are worried. Reason number 4 as to why they are worried about the LIMURU 3 conference, it's because they are asking themselves, who is sponsoring the LIMURU 3 conference? You know, when such meetings happen, there must be someone who is sponsoring it. There must be someone who is trying to pass some information to the government. And that's why umeweza kumsikia mtu ambaye anaitwa Kimani Ichung'wah akisema eti kwamba wameanza kuunda mambo na ukabila. Nani amesema ni ukabila? They are going to discuss their own issues. But the moment we saw Jeremiah Kioni among those people who are organizing the LIMURU 3, have seen some UDA leaders saying that it is Uhuru Kenyatta who is sponsoring the LIMURU 3, trying to overturn the Kenya Kwanza regime. What is your take, mpenzi mtazamaji, about the LIMURU 3? Je, what is your foreshadow? Ni kitu gani ambacho wewe unaona kwamba kitakuja kutendeka kwa huu mkutano wa LIMURU 3? Kumbuka kwamba Rigathi Gachagua ameanza kuvuta hewa, ameanza kuingiwa na baridi, ameanza kusema eti kwamba let Martha Karua and Jeremiah Kioni come to my table we discuss. Instead ya kwenda kupigia watu makelele. Je, serikali hii itapiga mkutano huu marufuku? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi.